Television, The City Station.
Kwa muda mrefu sana vivutio hivi vya utalii vimekuwa havijulikani. Vinavyojulikana ni vichache sana ambavyo vimefanyiwa promotion kwa muda mrefu sana. Kuanzia nyimbo za shule sisi wenyewe tunazijua. Utasikia mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Tumeimba sana tukiwa watoto. Kwa hivyo hata sisi wenyewe tunavifahamu hizo mbuga za wanyama ambazo tumekuwa tukiziimba tunazifahamu. Kwa hivyo ni rahisi sisi wenyewe kuwa mabalozi, kuwaleta wageni kutoka nje, marafiki, ndugu jamaa, tukiwa kwenye kazi huko mbalimbali, kila mtu kwa profession yake, tumekuwa tukileta wageni kuja nchini kwetu. Lakini pia tukizungumzia kuhusu Tanzania, tunazungumzia uzuri wa nchi yetu na tunazungumzia zaidi vivutio hivyo. Lakini Tanzania ni zaidi ya hizo hifadhi tano ambazo tumekuwa tukiziimba kila leo. Tanzania ina misitu ya mazingira asilia mizuri sana. Sasa hivi tunayo 18 ambayo imesajiliwa na kutangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Na huu msitu wa Amani ni katika maeneo hayo ya mazingira asilia ambao ni bora sana katika misitu yote ya mazingira asilia tulionayo. Na tayari umeshaanza kuvutia wageni wa ndani na nje ya nchi kuja kutembelea hapa. Kwa hivyo tumeona kwa kuwa misitu hii inasimamiwa na taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambayo iko chini ya wizara yetu, tuisaidie na yenyewe kutengeneza product strong kidogo ya utalii, kwa sababu wana manage hii resource kwa namna nyingi tofauti tofauti, zaidi zaidi kwa ajili ya matumizi, lakini pia wanaweka ulinzi, wanahitaji pesa. Kwa hivyo kuitumia kiutalii inaweza ikawa chanzo kikubwa sana cha mapato kwa taifa. Kwa hivyo tuliona, mimi nilishafanya ziara hapa mara mbili, leo niliona nifanye ziara ya kutangaza, na ndio maana nimekuja na watu mashuhuri mbalimbali ili tuweze kutangaza Amani Nature Reserve kwenye mitandao ya kijamii, ijulikane zaidi, ijulikane ndani ya nchi, lakini pia ijulikane nje ya nchi, ili iweze kuvutia wageni kuja hapa. Kuna shughuli nyingi ambazo zinaweza zikafanyika, kama vile jana ambavyo mliona tumefanya matembezi ya usiku kwenye msitu, tumeona wanyama mbalimbali ambao wanaonekana usiku, wakiwemo vinyonga wenye mapembe mawili, vinyonga wenye mapembe matatu, lakini pia vyura wanaonekana usiku wanaokaa juu ya miti. Tumeshuhudia vinyonga wale wadogo wadogo wanaitwa mbilikimo, tumewashuhudia hapa na ni unique kwa eneo hili. Leo tumekuja kuona maporomoko ya Chemka hapa kwenye mto Zigi, ambapo pia anatengeneza bwawa la kuogelea la asili, lina kingo za mawe kila sehemu, maji ni safi, ni mazuri, na tukaamua kuogelea ili kuonyesha experience ambayo mtalii wa ndani hata wa nje anaweza akaipata kwa kuja kutembelea hifadhi hii ya mazingira asilia ya Amani. Na pia baada ya hapo tutaenda kutembea kwenye tutapanda kidogo kwenye mlima, tutaenda maporomoko mengine ya Derema, lakini pia tutaenda kwenye eneo ambapo tutaenda kuangalia maua ambayo inasemekana yale maua ukisema neno lako pale basi unasamehewa, ukitaka kutubu unasamehewa. Na wazungu na watu wengine wa China, watu wa Asia, nchi mbalimbali wanatoka kwenye nchi zao kuja kwa ajili ya kulifuata hilo ua, na hilo ua liko hapa tu, haliko sehemu nyingine yoyote ile. Na wakijaribu kuchukua mbegu wakapeleke kwao, wanakwama hali yote, linastawi hapa tu. Kwa hivyo kuna vitu vizuri ambavyo tunavyo hapa nchini, lakini hatujawahi kuvitumia kutengeneza pesa. Kwa hivyo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeamua sasa kwa dhati kupitia wizara yake ya Maliasili na Utalii kutanua wigo wa vivutio vya utalii, kwamba tusibaki na zile mbuga tano ambazo almost zote zipo ukanda wa kaskazini, tufungue sakiti ya kusini, tufungue ukanda wa pwani, tufungue utalii wa fukwe, tufungue utalii wa michezo, lakini pia tufungue ukanda wa magharibi. Kama mlivyoona wiki mbili zilizopita, tulikuwa tunatangaza maeneo ya Burigi Chato, Rubondo, Saa Nane pale Mwanza na ukanda wa magharibi wa Serengeti. Kwa hivyo tunazidi kutanua wigo wa vivutio vya utalii ili vyote viwe maarufu na vyote viweze kuingiza pesa kwenye pato la taifa, na ndio malengo yetu. Kama tunapotoa takwimu, mara nyingi tunatoa takwimu za wageni kutoka nje kwa sababu wanaleta pesa za kigeni, lakini Watanzania wanaotalii ni wengi sana na wanafanya shughuli nyingi mbalimbali za kiutalii ikiwemo michezo kama hivyo kuendesha baiskeli. Kuna watu wanaendesha baiskeli from Kili to Coast, maanake wanatoka Moshi kule Kilimanjaro, wanaendesha baiskeli Mpaka wanagusa maji hapa Tanga na wanakuja kwenye hii hifadhi ya mazingira asilia ya Amani, wanapumzika, wanafanya mambo ambayo tumeyafanya sisi hapa kwa siku hizi mbili tulizokuwepo hapa. Lakini unachokiona ni kwamba Watanzania wengi wanashiriki kwenye michezo kama ya marathon, ni utalii. Wanashiriki kwenye matamasha, unaona Wasafi Festival, Fiesta, Urithi Festival, Sauti za Busara Zanzibar, nao ni utalii. Sema watu utalii wanajua ni utalii wa wanyamapori, lakini utalii ni shughuli nyingi sana mbalimbali. Kwa hivyo Watanzania wanashiriki sana, lakini sema takwimu za Watanzania kwenda kutalii hatuzizingatii sana kwa sababu ni uchumi wa ndani. Sisi tunapendelea zaidi kuzungumzia uchumi wa nje. Lakini katika kutangaza tumegundua kwamba ili kivutio kiwe maarufu ni lazima kwanza Watanzania wenyewe wakitembelee, wakielewe, wakitangaze, wakizungumzie, na ndipo wageni kutoka nje nao watapata imani kwamba hiki ni kitu kizuri. Kwa mfano, Amani Nature Reserve ni msitu wa ajabu kabisa. Una miti mirefu mizuri na afya, mazingira mazuri, plateaus, mabonde, mito, yani mandhari yake ni nzuri ya ajabu. Kuna viumbe ambavyo havipatikani sehemu nyingine yoyote ile zaidi ya hapa, lakini hakuna anayejua. Watanzania hawajui. Kuna watu wako Muheza hapa kilomita 20 kutoka hapa, lakini hawajui. Kuna watu wako Tanga nafikiri karibu kilomita 60 ama 70 kutoka hapa, lakini pia hawajui. Sasa lengo letu ni kutangaza, kujenga awareness miongoni mwa Watanzania wenyewe wavielewe ili waweze kuja kutalii, lakini pia kuwahamasisha watalii pia wa ndani wanapofanya likizo zao za sikukuu kama mwaka mpya na Christmas, Idi, Pasaka, waweze kuconsider kutembelea vivutio vyetu. Sio gharama kubwa, unakuja na gari yako mpaka hapo kwenye ofisi yetu makao makuu, pale kuna kambi, utapumzika na familia yako. Kuna shughuli nyingi unaweza ukafanya, kuna vyakula, kuna shughuli za usiku, kuna matembezi, kuna kuendesha baiskeli, kuna kuja kuangalia maporomoko, kuna kupunga upepo, kuangalia jua linapozama, linapoamka, kuangalia mandhari ya kule chini kule Korogwe, kuangalia milima ya Pare kwa upande mwingine. Zote shughuli ambazo unaweza ukazifanya kwenye nchi yako. Kwenye dhamana aliyonikabidhi mimi kama waziri wake, kazi kubwa ambayo unaweza ukaifanya ukiwa raia wa nchi yako na ukapewa dhamana ya kusimamia utendaji kwenye wizara nyeti kama hii ya Maliasili na Utalii, kwa kweli ni kuhakikisha unaongeza mapato kwenye pato la taifa, kukuza sekta ambayo umepewa, ili nafasi yako kwenye wizara uliopewa kusimamia ionekane na itoe mchango kwenye kuondoa umaskini, kwenye kupambana na maradhi, kwenye kuhakikisha tunaleta elimu kwa watoto wetu. Basi ndio zawadi unayoweza kumpa kiongozi mkubwa wa nchi kwamba amekuamini, amekupa dhamana, basi wajibu wako ni kuitendea haki dhamana yako. Ndio maana mimi ninakwenda beyond limits na kwenda beyond limits, napanda milima. Umeona leo hapa nimeogelea kwenye maji, natembea, nafika kila kona maeneo ya hifadhi, natumia mbinu mbadala kutangaza, kujenga awareness, kuhamasisha kambi zijengwe, kutangaza nje ya nchi kwa mbinu mbalimbali za kisasa, ili mchango wa sekta ya utalii hapa ndani na nje ya nchi, kwa maana ya kuleta wageni kutoka nje uonekane. Ndicho ninachojaribu kufanya. Kwa hivyo, na hii ndio zawadi kubwa kwa rais ambaye amechaguliwa.